Jiji la Tanga na viunga vyake limesimama kwa muda huku baadhi ya barabara zikifungwa kutokana na umati mkubwa wa watu uliojitokeza kwa nia ya kusikiliza sera za mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli, ambapo akizungumza na umati huo wa watu amesema ni dhamira ya serikali yake ya awamu ya tano kuhakikisha mwambao wa bahari ya Hindi, Tanga ikiwemo, unakuwa mwambao wa viwanda ili kuweza kutoa ajira kwa vijana.
Serikali ya Magufuli ya awamu ya tano itakuwa serikali ya viwanda. Tunataka tujenge viwanda vipya, lakini tuvifufue vile ambavyo pia vilikuwepo, na wale waliovichukua tutawauliza kwa nini wameshindwa kuvifufua. Wakishindwa kuvifufua tutawanyang'anya.
Pia Dr. Magufuli amewaahidi wanatanga wote kuwa amedhamiria kujenga daraja la Pangani ili wananchi waweze kutumia daraja badala ya kivuko kurahisisha shughuli za wakazi wa Pangani.
Tumepanga kutengeneza daraja la mita 600. Hakuna sababu ya watu kutoka Tanga, watani zangu wanataka kwenda Dar es Salaam wapite kwenye maferiferi. Daraja hilo pamoja na barabara yote tutagawa makandarasi watatu ili zile kilomita 178 ziweze kumalizika.
Dr. Magufuli ameonyesha kukerwa na kile alichosema kuwa bahari ya Hindi kugeuzwa kuwa shamba la bibi, ambapo baadhi ya watu bila ya vibali wamekuwa wakivua samaki katika eneo la Tanzania bila ya Tanzania kunufaika na chochote.
Kwa bahati mbaya, bahari yetu limekuwa shamba la bibi. Wale majizi wa samaki ndio wanashinda mle kwenye bahari yetu. Kuna meli kule zingine kubwa zina viwanda humo humo ndani. Tunataka hili tulisimamie. Tujenge viwanda ikiwepo Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, viwanda vya samaki vikubwa.
Awali akizungumza wakati wa kumkaribisha Dr. Magufuli, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Alhaji Abdallah Bulembo amevitaka vyama vingine vya siasa kufanya siasa za kistaarabu badala ya kulalamika majukwani kuwa CCM itawaibia kura.
Hii ni shughuli bwana. Ukienda kanda ya Ziwa utamkuta Mwigulu, ukienda huko utamkuta Lusinde, ukienda huko utamkuta Bulembo. Sisi tuko kazini, kazi yetu ni ya siasa ya kuongoza Watanzania. Kwa hiyo nataka kuambia Watanzania, zile porojo za Mbowe, yeye kama anawaza kuiba, sisi tunayo data, tunajua wapiga kura wangapi, wangapi wanatukubali, wangapi hawatukubali. Tarehe 25 wataona nguvu ya CCM.
Baadhi ya wafuasi wa vyama vingine vya siasa CUF na Chadema vikiwemo wakashindwa kujizuia kutokana na kuguswa na sera za Dr. Magufuli na kuamua kukihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Emmanuel Buhohela, ITV, Tanga.